Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba, bado tunaendelea kuwasikiliza yapi ambayo wanayatamani siku ya leo. Habari yako baba?
Nzuri kabisa na vipi?
Naona umeamua uvue miwani ili nijue usiku hujalala.
Kabisa. Jana sijalala kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku special kwa ajili yetu sisi wana Simba, kwa ajili yetu siku yetu ya kufurahi kabisa.
Siku special kwa ajili ya wana Simba. Kipi kinafanya kiwe special zaidi na mafuraha yawe makubwa leo?
Cha kwanza kabisa inajulikana kabisa ni siku ambayo ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii trend kabisa ni sisi. Sisi tunaongoza kwa trend kwa kila kitu. Na ndio siku ambayo ukiangalia kabisa vibe ambao watu tuko nao mpaka sasa hivi ukiangalia ni saa 5. Lakini angalia watu tulivyokuwepo. Alafu kile kile pia watu bado tunazidi kuongezeka. Yaani at least tunaona kabisa uwanja wa Tanga tunaona kabisa ni mdogo. Kama ingewezekana tungefanyia yani hata kwenye viwanja viwili, kama ingewezekana hivyo yani watu tumekuwa wengi sana.
Mfanye kwenye viwanja viwili bwana kivipi sasa?
Viwanja viko sababu unaona kabisa tulivyokuwa ni wengi sana. Yaani tamasha la Simba limekuwa kubwa kuliko siku yoyote duniani unajua wewe.
Simba la msimu huu na tamasha la Simba la msimu ulioisha limekuwa na utofauti. Kipi kilichofanya mwitikio uwe mkubwa kwa upande wenu?
Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tulikuwa tunataka tuwaonyeshe wapinzani wetu wakubwa nini ambacho tunaweza tukafanya zaidi yao. Tunataka tuonyeshe ukubwa wetu kwamba sisi ndio waanzilishi wa hili tamasha. Kwa hiyo aliyeanza anakuwa kaanza tu. Huwezi kumfananisha na mtu ambaye amekuja juu. Yaani ni mwenyeji ni mwenyeji. Hao ni wageni kabisa kwenye hili tamasha. Wewe mwenyewe umeona taratibu ilipopita. Bure kabisa.
Kiwango chao kutoweka kilikuwa kikubwa kidogo.
Hamna cha kiwango kikubwa wala nini. Yaani kama wewe ukasingizia tu kwa kitu ambacho unachokipenda, starehe yako yoyote unaweza ukatumia gharama yoyote. Simba si ni starehe yetu. Hata tukiwekewa kiwango chochote, si kujaza uwanja kwetu ni kawaida mno.
Wao ndio wanasema wanakuwaga mafundi wa kuujaza uwanja. Ulimsikia afisa habari wao aliyepita Haji Manara alisema hili.
Nani?
Sasa unawaambiaje kwamba wewe ndio mjazaji uwanja?
Sisi tumejaza uwanja kwenye mechi ngapi? Mechi ngapi tumejaza uwanja? Mechi zote za kimataifa sisi tunakuwa full house. Hamna gap, hamna sehemu ya maneno. Hamna hata sehemu ya kutoa maneno. Yaani kila sehemu tunataka mpaka kwenye zile floor zile ngazi za watu kupita. Kwa watu wanajaa mno. Kujaza uwanja sisi kwetu kitu cha kawaida kabisa. Ni jambo ambalo la kawaida sana.
Kuna wengine wanasema kwamba kilichowafanya wasijaze uwanja ni hawana imani na sajili ambazo uongozi wao umefanya. Hii ni kweli?
Watajua wenyewe kama usajili wao ni mbovu, watajua wenyewe kweli. Usajili wao ni mbovu kweli. Ukiangalia ni timu ambayo imesajili wachezaji wa kawaida sana. Wachezaji wao ni wa kawaida. Na ukitaka kuangalia hilo, msimu huu tunachukua ubingwa before mechi 10. Before mechi 10 tunachukua ubingwa. Tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 10. Niamini.
Kabla ya mechi 10 ubingwa unatangaza.
Kabla ya mechi 10, kabla ya mechi 10 natangaza ubingwa. Kutokana na sajili ambazo tumefanya, timu yetu ambayo malengo ambayo tuko nayo na kila kitu. Amini kwamba
Tuliona michuano mikali ya kugombania kiatu msimu ulioisha dhidi ya Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza. Sasa hivi tunamuona mpya Mzizi kwa Mkono, lakini pia tuna John Baleke ambaye tunajua kwamba yeye ndio uhimizo na mfungaji bora wa msimu wa 2019. Kwa John Baleke
Msimu naona kabisa John Baleke ana kutokana na watu ambao yuko nao, kutokana na mapema wake, kutokana na watu wake wa pembeni, ana Chama, ana Miquissone, ana watu of course pale mbele. Sidhani kama yani akishindwa kufunga au akishindwa kuchukua ufungaji bora atakuwa tu ameamua yeye mwenyewe. Sidhani kama kuna mtu anakuja akamzuia chochote kwa msimu huu kuchukua kiatu. Sidhani yani kwa msimu huu.
Lakini hamchelewaji, hakuna chochote cha kulalamika kabla hajafika mbali.
Raundi hatu acha kulalamika, hatuwezi kulalamika, hatuwezi kulalamika kutokana na timu ambayo tuko nayo, alafu na watu ambao tunacompete nao washaingia unyonge tayari. Washaingia baridi. Kwa hiyo hatuna cha kulalamika, tunachukua ubingwa mapema kabisa.
Haya bwana, mimi nitakutana ndani.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.